Mheshimiwa mbunge Nachingwea, nilikuona. Mheshimiwa Chingwile, uliza swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Spika, kuna sintofahamu kwenye jimbo langu la Nachingwea kuhusu pembejeo. Wizara ya Kilimo ilitoa tamko kwamba msimu huu wa korosho pembejeo wakulima hawatakuwa na makato yoyote yatakayokatwa kuhusu hizo pembejeo. Lakini karatasi au fomu wanazosaini wakulima wetu kwenye zile AMCOS zinaonekana kwamba kuna makato watakuja kukatwa kwa sababu ya kuchukua hizo pembejeo. Nini tamko la serikali kuhusu hiyo? Asante Mheshimiwa Spika.
Na kila pembejeo zinazokuja mnapeleka Lindi na Mtwara tu. Na sisi watu wa kanda ya kati wakulima wa korosho pia hamtuletei pembejeo. Kwa nini? Majibu hayo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, nimekusoma na nimekuelewa. Mheshimiwa Spika, labda nirudie tena na niseme kupitia bunge lako tukufu kuviambia vyama vya ushirika vya mkoa wa Lindi, Mtwara na Pwani. Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoa ruzuku ya bilioni 61 kuwapa wakulima wa korosho wa maeneo hayo kwa ajili ya majaribio. Asikatwe mkulima yoyote hata senti moja tutakapokwenda kwenye msimu. Na niwaombe wakuu wa wilaya wahakikishe kwamba hakuna mkulima yoyote anayesainishwa fomu yoyote ya kuonyeshwa kwamba anadaiwa hata senti moja. Na nivitahadharishe vyama vya ushirika visijaribu kumkata mkulima shilingi 100, itawagharimu.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.